Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi bwana naitwa Nicholas John. Tumetoka kushuhudia dakika 90 za kukata na shoka kweli kweli, Namungo akiwa nyumbani wameruhusu kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, mabao 3-1 kutoka kwa Yanga. Ikumbukwe tu Yanga bwana, mengi yalizungumzwa kabla ya huu mchezo, nyota wao wamekosekana, shughuli haikuwa hivi, lakini mwisho wa siku no Djigui Diarra, no Khalid Aucho, no Pacome Zouzoua, no Joyce Lomalisa Mutambala, no Joseph Guede, no problem. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema. Brother MWAMNYANYI, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki.
Ndio, umeshuhudia mbungi ya kibabe kweli kweli eh? Ama haijawa mbungi ya kibabe, imekuwa mbungi ya kawaida mno.
Hakika. Kwa nini useme ya kawaida?
Nataka majibu kutoka kwako bwana, umeshuhudia mbungi ya kibabe ama umeshuhudia mbungi ya kawaida mno?
No, ni mbunge ya kibabe.
Mbungi ya kibabe.
Yeah.
Bana, nimeanza hapo. No Djigui Diarra, no Pacome, no Khalid Aucho, no Joyce Lomalisa, no Joseph Guede, no problem. Yanga na kikosi kipana, tuanzie hapo.
Definitely ni ndio, kwa sababu kubwa jana tulikuwa tunazungumza kuhusiana namna gani ambavyo wanaweza wakakosekana baadhi ya wachezaji na kuna wachezaji watachukua nafasi na madaraja yao yatathibitika tofauti na Namungo jinsi ambavyo walivyo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukiuliza swali la wana kikosi kipana, ndio, si mara ya kwanza Young Africans wamekuwa wanafanya hivi hata msimu wa mwaka jana.
Yeah.
Nakumbuka wakati wanacheza fainali ya shirikisho hawakuwa na Khalid Aucho na bado wakafanikiwa kuwa katika ubora mkubwa.
Vizuri, okay. Ndio.
Kwa hiyo ukiuliza kikosi kipana, jibu lake ni hakika. Naam.
Ukitazama jinsi ambavyo timu zote mbili zimecheza na mabao haya yamekwenda kufungwa, jicho langu kama vile limeona Namungo walibadilika sana, walikubali kuingia kwenye mtego wa kukosekana kwa kina Khalid Aucho, wakaona bora wafunguke, wakawa wanapishana na Yanga, mwisho wa siku akaruhusu haya mabao. Ni kweli hiyo inaweza nikawa sababu ya wao kupoteza mchezo wa kipigo hiki cha mabao 3-1?
Mimi nikiuangalia jinsi mchezo ulivyokuwa, nafikiri hata kipigo cha magoli 3-1 ni kama Namungo wamenusurika.
Ndio.
Nafikiri wangeweza kufungwa zaidi ya magoli hayo. Kwangu mimi nilikuwa na magoli pengine ni 5 kwenda juu.
Okay. Ndio.
Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimekuwa cha tofauti kwa Namungo, Mwinyi Zahera nafikiri aliangalia kikosi cha Young Africans na wachezaji wanaokosekana, akaamini kwamba Yanga hawatakuwa bora kwenye eneo la midfield, na akaamua kutengeneza shinikizo la wachezaji wengi ambao wanaweza kushambulia kuliko kwenye eneo la kuzuia.
Okay. La kuzuia, okay.
Ibrahim Mukoko upande mmoja, Meddie Kagere, unaona jinsi ambavyo alianza nao, Pius Buswita akiwa anacheza kama namba 10 nyuma ya Meddie Kagere, lakini eneo la katikati akaamua kumtumia Jacob Masawe kama mtu ambaye anaweza akahimili mikiki mikiki yote ambayo kutoka kwenye midfield ya Young Africans.
Ndio.
Na hiyo ilionekana kwenye dakika za mwanzoni, dakika 10-15, kwamba Yanga walikuwa hawajaingia mchezoni.
Yeah.
Nilikuwa naangalia, nafikiri walikuwa na challenge ya kutokuingia kwenye eneo la fiziki. Kwa hiyo wachezaji wa Young Africans kwa sehemu kubwa walikuwa ni wazito kufanya maamuzi.
Okay.
Na ndio maana uliona dakika za mwanzoni ni kama vile Namungo walikuwa wanaweza wakaenda kwenye goli la Young Africans. Kuna wakati ni kama waliwafungia kabisa Yanga wasiondoke kwenye eneo lao. Na shida ya madaraja ikaonekana, Namungo hakuweza kunufaika na muda ambao waliupata wakiwa kwenye goli la Young Africans.
La Yanga, okay.
Baada ya kipindi cha kwanza kumalizika kwa suluhu ya kutokufungana, Young Africans kipindi cha pili wakaja, miili imeonekana kuwa imefunguka.
Ndio.
Sasa unaanza kuona madhara ya kikosi cha Namungo kutokuwa na tactical balance, kwamba wachezaji wangapi wanazuia, wachezaji wangapi wanashambulia, ilithibitika hapo.
Ndio.
Namungo alivyocheza kwenye kipindi cha kwanza ndivyo alivyocheza kwenye kipindi cha pili.
Cha pili, okay.
Yanga alivyocheza kwenye kipindi cha kwanza ni tofauti na alivyocheza kwenye kipindi cha pili.
Cha pili.
Kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wako chini sana, kipindi cha pili wakaja wakarudi kwenye rhythm yao.
Ndio.
Namungo alivyocheza kipindi cha kwanza ndivyo ambavyo walimaliza kwenye kipindi cha pili.
Cha pili.
Sasa unaangalia namna gani ambavyo Zahera ameamua kuriski kwa kucheza na wachezaji wengi ambao wana mentality ya kushambulia Kuliko kuiheshimu Young Africans kwenye eneo la kuzuia.
La kuzuia, okay.
Wakati tunaizungumza Young Africans kwenye sessions zilizopita kuelekea mchezo wa Namungo, nilikwambia wazi kwamba mawasiliano yatakuwa ni changamoto kama kikosi kitabadilika kwenye lile eneo.
Ndio.
Uwepo wa Sure Boy, uwepo wa Maxi Mpia Nzengeli ambaye amecheza pia na kina Aziz Ki kwenye eneo la midfield pamoja na Mudathiri, ulikuwa unaona kuna wakati maelewano hayakuwa katika kiwango hiko. Lakini namna ambavyo kikosi kilicheza kwenye maeneo ya pembeni kilionyesha kile ambacho tunakizungumza kwamba kuna wakati utamuona Yao Kouassi anafanyaje, atapita na atakuwa ni mtu ambaye ana threat kwenye goli la timu ya Namungo.
Ndio.
Lakini upande huu wakati Namungo na Yao anakwenda, ndio eneo ambalo litakuwa ni hatari pia kwa Young Africans kuweza kushambuliwa.
Ndio.
Kipindi cha kwanza zile dakika ilionekana hivyo, wakati Yao wanakwenda wao wakawa wanatumia hilo eneo kuweza kushambulia. Sasa unaona magoli yalivyofungwa ni matokeo ya class ya Young Africans kwenye namna gani ambavyo wameweza kutumia udhaifu wa Namungo. Magoli kama anayokosea mpira Derrick Mukombozi, mlinzi wa Kirundi ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa, akacheza Zambia, akacheza Kongo, bado ameonekana kufanya makosa ya kitoto, anyang'anywa mpira, goli linafanyaje?
Ndio.
Linafungwa. Lakini magoli mengine yamefungwa kwenye setup ya kimchezo. Ingawa mimi ninaamini na nilikuwa ninaona kama baadhi ya wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli angekuwa na release mpira haraka kutoka kwenye miguu yake na namna ambavyo Kouassi alikuwa anatengeneza movement nyuma ya migongo ya walinzi, wangeweza kunufaika kufunga magoli mengi zaidi ya ilivyo. Lakini pia Clement Mzize ameonekana kuna nyakati ambazo alikuwa mchoyo kiasi ambacho angerelease ile mpira kwa Aziz Ki angefunga magoli mepesi. Vivyo hivyo kwa Augustine Okrah alikuwa anataka aweze kucave mipira wakati wenzio walikuwa wanaonyesha njia nyepesi za kuweza kufunga magoli. Nickson Kibabage, madhaifu ya kukosa misingi ya matumizi ya miguu yote miwili kuweza kuweka mipira kwa usahihi, anafika kwenye eneo la sita, anajigonga, anataka kulazimisha mpira urudi kwenye mguu wake wa kushoto ndio afunge goli.
Kushoto, okay.
Lakini unaona pia madhaifu kwa Namungo, kwa Pius Buswita, mipira miwili, mipira ambayo Yanga wanashindwa kuicheza kwa sababu ni crosses zinapigwa, na tulizungumza habari ya mipira ya cross ambavyo wameshindwa kuicheza. Ni tendo la kuconvert ile mipira kuwa magoli. Pius Buswita anashindwa, Ibrahim Mukoko anashindwa, Kevin Sabato kiduko baada ya kuingia mpira unaanguka kwenye eneo lake anashindwa. Meddie Kagere mpira unawavuka walinzi kuconvert kwa kichwa anafanyaje? Anashindwa. Kwa hiyo kama kila mmoja angeitendea haki nafasi ambayo angeipata, pengine leo tungeshuhudia magoli zaidi ya 8 au magoli 10.
Ndio.
Naam.
Kwa mujibu wa maelezo yako, Yanga experience pia imewabeba kwenye hii game eh?
Unajua ukizungumza experience unazungumza, huwezi kuzungumza experience ya mshambuliaji yoyote kwenye eneo la Young Africans ambaye anaweza kumzidi Meddie Kagere.
Okay.
Kwa hiyo ukisema experience Yanga imewabeba, hapana, ni class ya wachezaji imefanyaje? Imewabeba.
Imewabeba, okay.
Lakini vile vile makosa binafsi ya Namungo yamewagharimu. Jacob Masawe amepoteza mpira mara kadhaa ambayo pia imesababisha movement za kwenda kushambuliwa na kuweza kufungwa magoli. Lakini angalia kwa mfano goli kama alofunga Clement Mzize ambalo anamnyang'anya mpira Derrick Mukombozi kwenye eneo ambalo hautakiwi kufanya masiara na mpira.
Ndio.
Yaani unawezaje kuwa na overconfidence kwenye eneo ambalo unajua kuna washambuliaji ambao ni hatari kama wa Young Africans. Anachukua mpira kwenye miguu yake, anaondoka, anatafuta engo ambayo anaona kabisa hapa Jonathan Naima anaweza kufika, ana ukevu ule mpira unakuwa unafungwa goli. Kwa hiyo kuna makosa binafsi yamefanya waweze kufungwa, lakini vile vile tactical discipline ambayo wameikosa leo, na hii uiangalie kwa wachezaji, unaangalia kwa mwalimu mwenyewe Mwinyi Zahera pamoja na Shedrack Nsajigwa, kwa nini wamefikiria kuwashambulia Yanga kwa asilimia zaidi ya 60, wakati ukiweka kwenye makaratasi unajua wao wanakuwa ni timu namba 2.
Namba 2, okay.
Yaani haijalishi kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga hawapo au wapo, Namungo walipaswa kwanza kufunga njia zao. Unakumbuka Namungo ambayo ilicheza na Azam FC walifunga njia wakawa wanashambulia kwa kustukiza.
Ndio. Kushtukiza.
Lakini Namungo hii ilifikiria zaidi kuweza kuwashambulia Young Africans kuliko kufanyaje, kuweza kuzuia.
Kuzuia.
Uwezo ukacheza na mchezaji mmoja ambaye ana kariba ya kukaba lakini ambaye pia ni box box kama Jacob Masawe kwenye eneo la kiungo kusaidia backline yako kuwa salama, wakati Young Africans bado wana viungo wazoefu kama kina Sure Boy. Ni ngumu sana kuweza kufanya hiki. Combination ya Sure Boy na Mudathiri Yahaya bado isingeweza Amini bado Jacob Masawe asingeweza kuweza kuwa bora kuliko wao.
Okay.
Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Aziz Ki, huwezi ukamkabidhi hawa viungo wanne wote tunaowazungumza ukafanya ukaamini Jacob Masawe anaweza akawalinda. Zaidi unamchosha Jacob Masawe na unaweza ukamlaumu kwa sababu anaweza kupoteza mipira kwenye haya maeneo. Na ndio maana alikuwa kipindi ambapo anakwenda upande wa kulia, Yanga wanabadilika wanakwenda upande wa kushoto.
Ndio.
Kipindi ambapo anakwenda kushoto anakwenda kulia. Isivyo bahati wangemwanzisha mchezaji kama Alifa Nyenye angekuwa anarudi kuongeza namba ya viungo kwenye eneo la katikati. Ibrahim Mokoko yeye amekaa zaidi kwenye eneo la kufikiria kufanyaje, kushambulia. Kibairo pia yeye pia anacheza zaidi kwenye eneo la touchline. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa viungo Young Africans kuweza kudominate eneo la midfield. Ndio maana nimesema kama Yanga wangekuwa mchezoni na hasa kwenye eneo la kimwili tangu kipindi cha kwanza, pengine kipindi cha kwanza Namungo wangeokota 4, kipindi cha pili pia wangeokota hizo 3 au zaidi ya 3 na magoli yangekuwa zaidi ya hayo.
Ndio.
Lakini pia Young Africans kwa makosa waliyofanya kwenye safu ya ulinzi, Namungo pengine kama wangeamua wangefanikiwa kutumia nafasi wasingekosa magoli 3.
Ndio. Namungo na wao kama wangezitumia nafasi vyema basi usingekosa mabao matatu. Ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo akitoa uchambuzi mzuri kweli kweli, uchambuzi jadidi ambao umepata kusikia hapa. Lakini wakati tunazungumza bwana, iko habari njema ambayo nataka nikusogezee nyakati hizi. Hii habari bwana ni Jaba Solution International Trade. Hao bwana ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kubuki mzigo wako bwana utoke China vizuri uje Tanzania. Na wanasafirisha mara tatu kwa wiki bwana, si rahisi bwana. Kampuni inatoa China mara tatu mzigo kuja Tanzania ndani ya wiki moja, na hakuna bla bla bwana. Wasiliana nao ili waweze kukwambia jinsi gani ambavyo unaweza kupokea mzigo wako ukiwa kwenye usalama wa hali ya juu. Mara nyingi watu wanalalamika mizigo kupokea, mizigo inapotea pasipokuwa na sababu zote za msingi, lakini pia mizigo yao hawaipati kwa haraka, mizigo inacheleweshwa mno. Basi Jaba wanakuja na suluhisho la wewe kuhakikisha mambo yako yanakuwa vizuri kweli kweli. Mwamnyanyi,
Au Jaba inabidi niwatumie bwana.
Jaba bwana, ndio maana nataka na mimi nikwambie bwana, uliagiza kinanda kimekuja kimeharibika.
Na maana niliagiza kinanda changu alafu kikaja kimeharibika.
Alafu kanambia mbali na kuharibika pia kuna ile kebo hauna ile ya kuchomekea kwenye kinanda.
Nafikiri wana kazi na mimi.
Ndio, kwa hiyo Jaba wanakufaa sasa hawa.
Nitaomba mawasiliano.
Sawa bwana, ni mambo ya Jaba hayo, no bla bla bwana. Jaba wako vizuri kweli kweli, unasafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania ni mara tatu, narejea tena mara tatu ndani ya wiki hiyo moja, na mzigo wako unafika salama salimini. Ndugu yangu Mwamnyanyi bwana aliagiza kinanda, kimekuja hapa akieleweki eleweki, upande kimevunjika, lakini kebo ya kuchomekea pia haipo. Nikamuuliza kunani sasa, ataachana na hayo mambo adili na Jaba ili kitu chako kinafika kwa usalama wa hali ya juu. Kwa kumalizia, kiwango cha golikipa wa Yanga leo kimeridhisha, maana huyu anapewaga lawama kila mechi inapoisha. Metacha Mnata leo amefanya vizuri, apewe maua yake. Tumalizie hapo.
Unataka tumrenki kwenye ukubwa wa ngapi? Yaani asilimia ngapi kwa ngapi?
Kwenye asilimia 100 ya 100 yeye ameperform kwa kiwango gani? Hata tukitumia 10 ya 10 ameperform kwenye kiwango gani?
Mimi bado nampa ni 4 ya 10 kwa sababu kuna nyakati amefanya vizuri.
4 ya 10. Ndio.
Kuna nyakati Namungo alikuwa wanaweka pressure kwa Young Africans na alikuwa na mtulivu, yuko composed, akachukua mipira na akaianzisha katika utaratibu sahihi. Lakini kuna mipira kwa mfano ya juu ambayo ilikuwa inakwenda kwenye sita yake, kitu ambacho kwa goalkeeper atakiwa awe na mamlaka kwenda kuicheza mipira, ama ni ya kurusha ama ni cross, hakuonekana anafanya hivyo.
Yeah. Fanya hivyo, okay.
Lakini sijaona mashambulizi ambayo unasema Namungo ameyafanya ambayo yalitegemea ufanisi wa goalkeeper zaidi baada ya walinzi kuzidiwa kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Sijaona hilo jambo likitokea. Kwa hiyo ukiniuliza kumrate, nitamrate 4/10.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Naam.
Bana, na sisi tumemaliza hivyo, lakini niendelee kukumbusha kwamba Ola wapo kwa ajili yako bwana. Ziko sabuni nzuri kweli kweli, sabuni maridhawa ambazo zinafanya nguo zako zitakate, na si kutakata tu. Unapofulia sabuni kutoka Ola bwana, nguo yako inanukia vizuri kweli kweli. Lakini vyombo vyako kama vinakuwa na masizi bwana, kila unapoosha vyombo vinakuwa vieleweki eleweki.
Ukitumia mzigo huu chombo kinang'aa kweli kweli, ukikiweka kabatini unaweza ukahisi umeweka nyota ndani kwako. Lakini kama itoshi, hii sabuni nzuri sana bwana kwa kunawia, unasafishia pia nyumba yako, unadekia vizuri, nyumba inakuwa na harufu safi. Mgeni anakuja na tamani aendelee kusalia nyumbani kwako, sio kuondoka. Unajua kuna nyumba mgeni anakuja dakika 2 anatamani kuondoka, lakini sasa hii ni kiboko. Lakini yote kwa yote, bakteria ambazo imekuwa shida kwenye familia yako, hapa ndipo kiboko yao. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa na Geoffrey Mwamnyanyi. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema kwa heri.